Katika maisha yetu unaambiwa kwamba ni vyema sana kuwa makini na usiamini maneno yote unayoambiwa na mtu yeyote yule. Ni vyema kuchunguza ili kuwa na uhakika wa kile ambacho unaambiwa, vinginevyo unaweza kugombana na watu kwa jambo lisilokuwa na ukweli. Na wahenga wanasema kikulacho kinguoni mwako. Kwa hiyo kuwa makini pia sana katika hilo. Tumekutana tena wakati mwingine nikikuletea simulizi mbalimbali za kusisimua. Ni mimi mtunzi wako Adela Kavishe. Simulizi hii fupi inaitwa Sijapoteza Furaha Yangu. Isikilize kwa umakini. Nilikuwa katika wakati mgumu sana, kwani hakuna aliyekuwa akinijali, lakini sikukata tamaa kwa kuwa niliamini Mungu yuko pamoja nami. Kuna wakati ndiyo nilijikuta nikiwa nakata tamaa kutokana na watu wengi kunizungumzia maneno yasiyokuwa na ukweli wowote. Maisha yangu yalikuwa yamezungukwa na marafiki wengi ambao kwa kiasi kikubwa nilikuwa nikiwaonyesha upendo na kuwaamini kuwa ni watu wa muhimu sana katika maisha yangu, lakini kumbe haikuwa vile nilivyokuwa nafikiria mimi. Walikuwa ni marafiki ambao wamejivika ngozi ya kondoo, lakini mioyo yao ilikuwa imejaa chuki juu yangu. Katika maeneo ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, nilikuwa nikiishi na mama yangu mkubwa, kwani sikubahatika kuishi na wazazi wangu. Baba na mama yangu walifariki nikiwa mdogo sana. Mama yangu mkubwa alinilea vizuri sana hadi nilipomaliza elimu yangu ya sekondari na kufanikiwa kuanza chuo cha uhasibu. Nikiwa chuoni nilikutana na marafiki mbalimbali. Mmoja kati ya marafiki zangu alikuwa anaitwa Saida. Alikuwa ni rafiki yangu kipenzi pale chuoni. Na siku moja nikiwa najisomea, Saida alikuja na kusema, "Rozi rafiki yangu, kuna jambo nataka kukuambia, lakini mwenzangu usije ukamwambia mtu yeyote kuwa mimi ndiye niliyekueleza jambo hili." Ilinibidi nishangae na kusema, "Ni jambo gani hilo? Mbona unaniweka roho juu?" Saida aliguna kidogo kisha akasema, "Maneno yameenea hapa chuoni. Watu wanakusema sana vibaya. Yaani sijui nianzie wapi kukueleza." Moyo wangu ulishtuka, nikawa nimebaki na shangaa. He, watu wananisema vibaya? Kwani mimi nimefanya nini? Mbona unanishangaza Saida? Hebu kuwa mwazi uniambie ni kitu gani kinaendelea. Saida aliguna tena kidogo kisha akasema, "Rafiki yangu, hivi ni kweli una uhusiano wa kimapenzi na mwalimu wa hesabu Mr. Ngoi? Ndiyo maana unafaulu vizuri somo lake?" Ilinibidi niweke daftari langu pembeni huku nikimtizama Saida nikamuuliza, "Eti nini Saida? Kina nani wanaosema hivyo? Jamani, mbona watu wanapenda kuzungumza maneno ya uongo? Mimi sina uhusiano wowote na mwalimu Ngoi." Saida akacheka na kusema, "Basi watu wengi hapa chuo wanajua ni kweli na anayesambaza hayo maneno ni Lina, ila chonde chonde usije kunitaja." Nilijisikia vibaya sana siku hiyo, kwani ukweli ni kwamba sikuwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwalimu yeyote. Siku zilivyozidi kwenda, maneno yaliendelea na Saida alikuwa akija kunieleza maneno ambayo yanazungumzwa kuhusu mimi. Nilivumilia hali hiyo bila ya kumuuliza mtu yeyote, kwani nilikuwa sipendi ugomvi. Kila siku ya Jumamosi na Jumapili mara nyingi nilikuwa nikienda kushinda nyumbani. Ilikuwa ni Jumamosi moja ambapo nilienda nyumbani na kumkuta mama yangu mkubwa akiwa amekasirika sana. Nilimsalimia lakini hakuniitikia, jambo ambalo niliona sio la kawaida. Nilijaribu kumsalimia tena, ndipo aliponyanyuka na kunipiga kibao katika paji la uso wangu. "Wewe mwenda wazimu, mimi nakulipia ada, halafu unaenda kufanya mambo ya ajabu chuoni. Hivi wewe ni mtu wa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwalimu wako? Tena nimesikia huwa hulali chuoni. Kila siku unakuja kuchukuliwa na wanaume tofauti tofauti. Yaani unabadilisha wanaume kama nguo. Hivi hii tabia ya ukahaba umeipatia wapi?" Aliongea mama mkubwa huku akionekana kuwa mwenye hasira sana. Nilibaki nimepigwa na butwaa. Kisha nikasema, "Hapana mama, mimi sina tabia hiyo, siwezi kufanya hivyo. Unanionea mama." Nililia kwa uchungu, kwani mama aliendelea kunigombeza huku akinipiga makofi ya usoni bila ya kunisikiliza. Maisha yangu yalikosa furaha, kwani kila kukicha yalikuwa yakiibuka mambo tofauti, lakini sikujua nani ambaye anaweza kunifanyia yote haya, kwani moyoni mwangu nilikuwa najijua kabisa sikuwahi kumkosea mtu yeyote. Baada ya wiki mbili kupita, huku nikiwa sina maelewano mazuri na familia yangu, siku hiyo nilikuwa chumbani nimepumzika, ambapo nilikuwa nipo chuoni. Alikuja Lina huku akiwa na kikosi cha marafiki zake. Lina alikuwa akiongea kwa sauti ya ukali na kisha akasema, tumechoshwa na maneno yako Rose, wewe ni mwanamke mnafiki sana. Kwa nini unapenda kufuatilia maisha yetu? Unanisema vibaya kwa watu kuwa mimi nina uhusiano wa kimapenzi na walimu, eti ndio maana nafaulu vizuri. Ukaona haitoshi, ukaenda kumwambia mpenzi wangu mimi namsaliti. Kwa nini unanifuatilia au unamtaka mpenzi wangu wewe? Aliongea Lina kwa sauti ya jazba. Nilinyanyuka pale kitandani kwa nguvu za ajabu na kuuliza, mbona siwaelewi? Eti unasema mimi na kusema vibaya? Hivi unajua unanishangaza wewe Lina. Yaani wewe unavyonizungumzia mimi vibaya, unampelekea maneno ya uongo hadi mama yangu mkubwa. Umeona haitoshi, unataka kunisingizia mimi na kusema vibaya wewe? Tena eti namtaka mpenzi wako. Baada ya mimi kusema hivyo, wote walinyamaza kimya kwa muda huku wakitizamana. Mmoja wao akauliza, nani amekuambia hayo maneno wewe Rosie? Acha uongo, Lina hajawahi kukusema vibaya hata siku moja. Kutokana na hasira nilizokuwa nazo kwa wakati huo, niliamua kumtaja Saida. Ndipo wote wakabaki wakishangaa. Kumbe Saida huyo huyo ndiye alikuwa anawapelekea maneno kwamba mimi namzungumzia vibaya Lina. Kwa wakati huo Saida alikuwa hayupo. Tulimsubiri hadi aliporudi. Kila mmoja alimvamia kwa maneno makali na kumsuta sana kutokana na tabia yake mbaya ya kusema uongo na kuchonganisha watu. Nilijisikia vibaya sana, kwani mtu niliyekuwa namwamini kama rafiki yangu ndiye aliyekuwa na nia ya kunichonganisha na marafiki zangu hadi familia yangu. Saida aliniomba msamaha. Mwanzoni ilikuwa ni vigumu kumsamehe, lakini baadaye niliamua kumsamehe na maisha yanaendelea. Ijapokuwa kwa sasa nimekuwa makini sana na marafiki zangu, bado sijapoteza furaha yangu. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii fupi, ambapo na imani kuna kitu utakuwa umejifunza kupitia simulizi hii. Tukutane tena wakati mwingine. Ni mimi mtunzi wako wa simulizi za kusisimua, Adela Dali Kavishe, kwa udhamini wa Della Media Production. Utaendelea kupata simulizi nyingi za kusisimua.